Utakapofanya hivyo, kila ilani ya uchaguzi itakuwa inachovya kwenye mpango wako, ili kwamba ilani za uchaguzi na zenyewe zitakuwa zinaangalia mpango wa taifa, halafu zinachukua kutoka kwenye mpango wa taifa zinavipa vyama vyake. Itakusaidia sana, na hapo tutakuwa tumeanza kuona hasa maono ya taifa. Kwa sababu ya muda wangu, Mheshimiwa Spika, dakika moja tu. Jambo lingine, tuwe na mamlaka ya kuilinda political wing isitoke kwenye maono ya taifa. Tutakapofanikiwa kutengeneza maono ya taifa ya miaka 50, alafu miaka 50 kuna miaka mitano mitano, kuna regime zinakuja miaka mitano, miaka mitano, miaka mitano. Kuna kitu gani tutakachofanya kumfanya rais wa awamu ya 9, awamu ya 8 abaki kwenye maono ambayo tumeyaweka? Anaweza kuja rais wa awamu ya 11, tumeweka sisi maono ya miaka 50, yeye akaanza vyake. Kwa hiyo lazima kuwe na instruments zitakavyoweza kuifunga mamlaka ya kisiasa kubaki kwenye maono ya nchi, ili kwamba kila rais anayekuja madarakani haji kuleta mawazo yake, anakuja kuyatumikia maono ya nchi. Yeye ni mwajiriwa wa maono ya nchi. Itatusaidia sana kama nchi kubaki ndani ya maono. Narudia tena, Mheshimiwa Naibu Spika, ipo siku tusipoamua kuifunga nchi kukaa kwenye maono na kuyashikilia maono na kutafuta instruments ambazo zinaweza zikaifanya political wing. Bwana wewe, bwana, tumekupa kazi. Sisi kama nchi tuna maono, wewe ni mwajiriwa wa maono yetu, nenda ukatutumikie maono yetu, utufanyie kazi maono yetu. Sio mtu anakuja madarakani anafanya anachofikiri kichwani. Kama ni kufikiri kichwani, kila mtu anacho cha kichwani, na kuna siku tutapata mtu asiye na fikira nzuri, tutaangukia pua, hatutaweza kuinuka kabisa. Na kuomba sana Mheshimiwa Kitila Mkumbo pamoja na comrade mwenzako hapo, ndugu yangu Mwigulu Nchemba, muwe brain ya nchi kwa maana ya kuproduce mpango wa muda mrefu wa nchi, ili tukisaidia kizazi kijacho na kizazi kilichopo. Asante sana na kushukuru sana, asante sana.
Da, tungepata watu walio na fikra za juu kiwango hiki, nafikiri nchi yetu ingekuwa vizuri sana, kwa sababu kuwa na maono ya nchi na kuwa na maono ya kila rais hatutafika. Inatakiwa kuwa na maono ya nchi. Kwa nini wenzetu wanaenda sawa na sheria zao? Wanaenda sawa na sheria zao kwa sababu wanakuwa na maono ya nchi. Kila rais huenda kutumikia yale maono ya pamoja ya nchi. Vile kile kilichopangwa ndicho ambacho kinaenda kutumikiwa. Sisi kila atakayekuja atakuja na akili yake. Alikuwa amepanga atalipiza kisasi kwa nani, amepanga kufanya nini, atakuja na akili yake ile ile. Badala ya kusema nimekuja, lengo langu ni kuboresha nchi yangu, kama watalii waje wafanye nini, basi waje watalii waiangalie nchi yenye majani mabichi, ni kama bustani ya Edeni. Nifanye nini? Nitengeneze wapi? Nitengeneze wapi ili vivutio viwe vingi na wananchi wangu wasilemewe sana. Alafu nifundishe nini kuhusu mfanyakazi? Je, ategemee mshahara tu? Akitoka asubuhi ameingia kazini, akifika labda ametoka saa 10, ile masaa mawili yale anafanya nini? Kwa sababu saa 12 na kuendelea anaweza akaenda kujenga familia yake, lakini yale masaa mawili anaenda kuzalisha nini? Unaweza ukatengeneza biashara yoyote yenye kuzalisha vya kuzalisha, ili angalau mtu asitegemee mshahara tu. We angalia mfano mshahara wa askari ni mdogo sana ule mshahara kuliko kutumika anakotumika. Anatumika yani kwa nguvu kubwa, alafu nyumba walizojengewa ni nyumba za ajabu mno. Yaani ukienda unaanza kulia na kujuta. Mimi nilikuwa karibu nyumbani kwetu, kulikuwa karibu na magereza. Ulikuwa ukiingia nyumba imejengewa matete ndani, alafu nje imechapiwa. Ni nyumba hiyo ambayo ya kuishi. Hawa kwa sababu mnasema wamejitolea kulinda nchi, lakini mtu aliyejitolea huyu mtu lazima iweko motisha ya kumsaidia, yani kumsaidia kumwamsha ili afanye kazi vizuri, sio ya kuonea wananchi, ya kuweza kulinda mali na raia. Sasa haya maono kwa nini hayachukuliwi uzito yanayozungumzwa na Bishop? Kwa sababu siku zote mwongozo anakuwa anatoa mtu wa Mungu. Kama mtu wa Mungu yuko bungeni na anatoa mwongozo kama huo kwamba kwa nini tusiwe na maono ya miaka labda 50, Kwa ajili ya kizazi chetu? Kwa nini tusisikilize mawaidha ya huyo mtu wa Mungu? Kwa sababu huyo mtu wa Mungu analetwa mahali kwa sababu ya kazi hiyo maalum ya kutupa akili zaidi, ya kuwapa akili zaidi. Maana huko bungeni hatuwezi tukaingia wote, wameingia hao, ameingia huyo na wachache walioko wamekuja kuleta mtazamo ambao utasaidia sasa ili namna gani nchi yetu yaweza kubeba mambo ama yaweza kwenda sawa. Mimi nikwambie kwamba mtu wa Mungu yoyote anapokanyaga mahali, sikiliza neno lake linasemaje. Hilo neno laweza kupeleka mahali. Lakini kama tutategemea kila mtu aje na mawazo yake, aje na presha zake, aje sawa na alivyojipanga kulipiza kisasi, tutashuhudia makuu sana Tanzania, tutashuhudia makuu sana na tutalia sana, hatutapata suluhisho. Lakini tukitengeneza mfumo kwamba rais utapita hapa, yaani wewe pita hapa na hapa, rais yoyote asije na maono yake, aje hapa kwenye njia hii, tutafika. Lakini kama kila mtu atakuja, mimi amekuja huyu anaenda hivi, anakuja huyu anapanga tu, anaenda huyu anakuja hivi, anapanga tu tena, anakwenda anapiga teke huyu, anakwenda anabetua, anakwenda huyu vizuri, anabetua huyu, mpaka kuja kufika rais 11 nao wasema huyu bishop, tutakuwa yani tuko tunalia. Kuna tikitaka nyingi zinafanyika na mambo mengi ajabu yanafanyika. Hivyo mi niseme, ajapo mtu wa Mungu mahali husika, itafanyika kama vile Danieli alivyowaita wenzake kina Meshaki, Abednego walipokuwa wakuu, walienda kupeleka maarifa na akili. Ndio maana waliuliza, mtu tupate wapi? Mfalme anauliza tupate wapi mtu mwenye roho bora kama huyu? Huyu itakiwa asifiwe sana, kwamba tupate wapi mtu mwenye roho bora, mwenye mipango ya mbali kama huyu? Itakiwa iwe hivyo. Unaangalia Yusufu anaenda pale, analeta tija. Mtu wa Mungu akikaa mahali haleti hasara, analeta tija. Kwa hiyo mimi ningefikiri mawazo haya ni mema kuliko mawazo ya watu elfu wajitao ni watu wa Mungu huku wakiwa na roho mbaya. Afadhali mtu mmoja wa Mungu akiwa na mawazo mema ataleta jambo lenye maslahi kwa watu wote, lakini mtu mwenye mawazo mabaya huyo ataleta maslahi ya kusaidia wao kwa wao, kulindana wao kwa wao.